Yes, watu twajituliza kwake Kasuku, yani yo yo yo, hataki maneno. Guys, tuko ndani ya hii inaitwa AF, African Flag News. Mwanangu hapa anafanya kazi safi. Wewe kazi yako ni kusit back, kurelax na kuenjoy videos na kusubscribe na kushare. Iko nini? Hapa ndo nyumbani. Rasta Kipara ndani ya building. Mr. Mbalamwezi, Mbalamun, Mbalulus. Majina ni mingi. Gen Z 001. Nasemaje? African Flag News. Ukikosa wewe ni bibi ya ong'ong'ong'ongi. Bibi ya ong'ong'ong'ongi kwa Kijaluo hauhesabiki.
Asante sana.
Hii mambo ya kuchekesha watu wanacheka, mtu ananiambia ati nilicheka kweli kweli na niko njaa.
Na ugonjwa.
Lazima ni think.
Eh, eh.
Unaona? Nikaanza kuangalia, okay, mi ni content creator, naweza fanya comedy watu wacheke.
Mm.
Lakini pia naweza imba na niambie watu bana, mni gift. Talent yangu isiende bure.
Isiende.
Kama mtu anapenda craft yako kweli, anasema ah, Mbalamwezi uko talented.
Eh, lazima kusupport.
Ah, wakutip. Si unaendanga hata kwa club unapata kuna mwenye band na kuna dancer.
Mm.
Lakini labda mwenye anapiga drums pale ndiye amekubamba. Huyu mtu anapiga hii, unachukua pesa yako unampea.
Amekubamba. Unaenda unampea.
Sasa hiyo ni devil worshiping, umempea for free. Ile kitu anafanya imekubamba.
Mhm.
Life, si attention ya watu inakuanga kidogo sana.
Kidogo sana.
Unapata mtu hajaenda shule, si ati ako na nini, lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Wewe unaonanga for example Cindy anaingianga TikTok analia. Ile aspect ya kutusi watu sitaki kuongelelea hiyo.
Ah, ya kulia tu.
Mtu akianza kukua vulgar, hiyo hapo una lose. With the time matusi si content.
Unalose ile.
Lakini sasa zile anakujanga analia, wanapiga stories zingine zinabamba watu.
Si content.
Unaona watu wamejaa hapo.
Wamejaa tu.
Unashindwa na mtu anasemanga nini watu wamejaa hivi? Pastor Ng'ang'a kuna venye anakuanga hapo.
Eh,
Watu wamejaa hivi nyako. Ni wanajua kenye wanafanya. Kuna kitu iko ndani yao, wanajua kuretain hao watu. Watu wanaweza kuja 1,000. Unaona umeingia live, wako notified 1,000 wako hapo. Dakika kidogo wame drop to 100.
wamepotea.
Kwa nini?
Wana
You cannot retain them. Lazima ukuwe wewe ni unajua kupiga story vizuri, unajua ku psychology umesoma.
kucheza na
Kuna mtu anajua psychology na hajaisomea, anajua watu wanapenda hii. So hiyo ni gift. Mtu akiwa gifted, wacha watu wamgift back. Mtu akusema ati yo anakaa TikTok hakuna kazi anafanya. Hiyo kazi ya TikTok, hiyo ndio kazi yake.
ndio kazi yake.
Hiyo ndio ofisi.
Kwa hivyo watu wazidi kuchapa kazi.
Watu wamenunulia kiti wakatengeneza background, wameweka mathemes, wamenunulia microphone na wamespend kwa simu expensive, alafu unasema ati hakuna kazi anafanya.
Eh, na wanakuwa na kiti aina moja. Eh,
Wenye wana TikTok ni kazi mwana, watu wajue hiyo ni kazi.
eh, kazi iko TikTok
YouTube ni kazi, mtu anaenda kurecord ma videos ni kazi.
ni kazi. Kazi.
Ni kazi, kazi ni kazi.
Okay.
Mimi my life testimony sasa kwa TikTok, si nimekuambia nilikuwa naenda mjengo, unalipa 350.
Mm. Mjengo ya rafiki.
Unajua umefanya for how long? Saa zingine the whole day.
Asubuhi mpaka jioni, yeah.
Hii 350 ndio iko fare ndani na iko na lunch ndani na ujue kuna rent.
Iko lunch na iko rent. Kuna rent.
Hata kama unaishi kwa brother yako, ukiwa ni mtu ako na akili zako timamu, kuna saa zingine unasema hey bro, leo wacha nisimamie supper ama shopping.
Unampea kaka shopping nini ama shopping mimi nitasimamia hii mwezi wewe.
Shopping ya 350 sijui inatoshana aje, lakini wacha nisimamie.
Eh.
Yes. So TikTok kuna time naweza ingia kwa sababu dunia sasa hii imekuwa globe, imekuwa kadogo sana.
Kidogo sana.
Ukiingia live ujue mwenye anakuacha kwa wapi. Mimi saa zingine naingia mtu ananiwatch kwa Texas in the US.
Eh.
Ametoka huko hakuna ohangla.
Eh.
Ni mtu amekaa Kenya alikuwa anaenjoy, lakini amepigwa na culture shock huko, hakuna ohangla.
Hakuna angalau.
Ameboeka, ako kwa nyumba. Anapata Mbalamwezi anaimba ohangla na vibe ni ile ile.
Ile ile.
Aya, aya, wacha nikae hapa.
Eh.
Ananitumia euros, dollars.
Eh.
Alafu mtu anasema ati siko kazi. Na anatumiwa hiyo ni pesa ikiingia unatoa saa hiyo.
Saa hiyo hiyo.
Achana na hii ya YouTube ya kungoja hii mwisho mwezi.
Mm.
Hiyo mtu anatuma lion hapo.
By the way, TikTok maybe ukitumiwa lion ya 30,000 maybe, si lion kubwa ni 30.
Una withdraw saa hiyo. Yeah.
Maybe kitambo ifike kwako ikifika kwako ni pesa ngapi?
Saa hii uchumi imedorora. Uchumi inajikokota.
Eh.
Imepiga magoti saa hii imekuja around 20 something, 21.
Kwa hivyo ukitumiwa kama 21 hiyo umetumiwa hiyo lion kwako inafika 21.
Yeah. 21,000. Si huyu hapo umelipa rent na umesort na vitu zako.
Na venye watu wanatumia lion 10,
Alafu mtu anakuambia mwenye anatumiwa lion 10 bahati yake.
alafu kuna mtu ako live pale anachapa hizo gift inafika tuseme 2.1 million. Hiyo ni kama pesa ngapi?
Eh, kuna watu Kenya kina Nyako kina Kode hao wanajua kitu wamepata, ni ile tu mtu hawezi enda ati akwambia
Kina Benta hawezi sema. Kwa hivyo inalipa.
inalipa. Si sasa ndio nilikuwa nakwambia, nilikuwa nafanya hours nalipwa 350.
Mm.
Naweza ingia pale dakika kidogo kwa sababu uko na talent.
Kuna talent, unatumia talent kupata.
Eh, Mtu anakugift, hata mtu akitumia tu hata 1000 bob for example.
Anza.
1000, kuna mtu analala usiku ameambiwa na mdosi kesho kwa site na kutaka mapema, na watu ni wengi, ukichelewa uende ushago, usitaki mchezo. Unaona, kama hutaki kazi useme.
Useme.
Unakuja unapata watu ni wengi kweli kwa gate. Tena lazima ulipe hata 200 ndio uingizwe
Ndio uchukuliwe ID, uchukue ID yako.
ID, unapeana ID na juu ya nini?
Unajua
Wanataka kuona sura yako. Huyu ni nani? Unaingia, unachapa kazi.
eh,
Sijafurahia na kazi yako. Mimi sipendi mtu mzembe.
mm,
Unasomewa ya 350. Mimi nimefanya kwa kampuni ya maua hapa Juja.
mm.
Ulikuwa mkiingiwa nyinyi wageni, unapelekwa kwa ile kona yenye ni baridi zaidi, ndio waone kama unaweza kazi.
Ndio nikubali. Eh,
Ukipenda, ukishindwa wachana nayo. Tunapack maua zenye zinaenda majuu, tunapack bana.
ubembeleze. Inakuanga baridi.
Na saa hizo mshahara ni pesa ngapi? Ni 700, 500 kwa siku. Baridi inakuwa unaweza toka hapo na pneumonia uende ukitibu. Na mimi nimekaa kwa kona ya nyumba yangu na entertain mafans wangu wananigift, wanasema siko kazi, siko kazi.
Kwa hivyo hiyo iko sawa.
Naweza kasirika kabisa.
Hiyo iko better kushinda hiyo kazi.
Iko better. So kuna kuwork hard na kuna kuwork smart. Saa hii generally mtandao kuna venye imerudi chini. Juu watu pia wamekuja wakakuwa wengi. Sasa ina depend na skill na talent. Mimi niko kitu inaitwa versatile. Hiyo ni kizungu kubwa sana, versatile.
Kizungu.
Naweza imba, naweza fanya content, naweza MC. Na hizi zote ni shida imeniweka hapo. Alafu pia ni talent. Juu mimi nikifanya content zinasonga. Hakuna siku nashika nyaunyo naambia watch content wewe.
Inaenda.
Zinasonga, unapata watu wameweka status. BAMLAMWEZI wewe unibamba. Ni God. Nikiimba nishike microphone hivi, watu wanasema huyu mbona anaimba kuliko hata kuna watu wanajifanya waimbaji wameimba miaka 10 na kitu.
Okay.
Kuna kitu wanaimba nyanya na kitu.
Na maybe Mbalamwezi, tangu uingie kwa hii industry, maybe ni kitu gani worse sana imeweza kukufanyikia mpaka kwa leo unafikiria tu hiyo kitu? Yaani kitu kibaya sana imeweza kukufanyikia kwa hii industry.
Zimenifanyikia. Oh, kwa industry.
Tangu uingie hizi industry. Ukikaa tu unasema kai, hiyo nayo ilinipata.
Ana kitu imewahi nifanyikia ni ile marafiki kugeuka. Unajua hii content lazima ukuange na group. Huwezi anzanga ati wewe unafanya vitu kivyako. You have to form a group.
Yeah, lazima
Kama ni hii Mutembei TV, kuna watu wanafanya hapo, kuna ile ubro. Alafu unapata mtu mwenye mumekuwa na yeye mumegrow pamoja, anakuja siku moja anakugeuka, ukisikia story anasema juu yako just for views. Unajua kuna hii mambo wanaichukianga to another level, just for views.
views tu, wapate tu views.
Anaweza kuharibia jina, aseme huyo mtu hata mimi ndio nimemsaidia, mimi ndio nilikuwa na mhost, amekula githeri kwangu mara ngapi, kwao ni tabu. So ile kugeukana kwa marafiki, kuna watu tulikuwa tunashoot na wao, wanaona Mbalamwezi amefanya TikTok kidogo kidogo, Mbalamwezi anaona maisha ya Mbalamwezi inabadilika, watu wananigift.
Inabadilika.
Unajua yeye sasa, unajua tumekuwa tukifanya content kuchekeshana, tunaenda show, lakini sasa mimi Mungu ameniongezea kitu kingine, naweza imba, naweza tumbuiza watu.
Kabisa.
Napata sasa kuna hii content na kuna hii sasa kuna ile wivu, Mbalamwezi tulikuwa na yeye hapa ametumiwa lion. Mbona mimi nitafanya nini nitumiwe lion? Juu hana ile kipaji mbona?
Nitumie
So wanakugeuka, wanaanza kuongea vibaya, wanaanza kukuharibia wivu tu, unaona hii ni pure jealousy na hatred.
wanaanza kukuharibia jina wewe.
So hiyo ndio kitu mbaya nachukia kwa industry.
Okay, na maybe kuna mtazamaji anakutazama hapa na pia maybe yuko TikTok.
Sorry.
Maybe kwa wakati unaenda kupiga ile show hapo TikTok, watu wakiwa live, wakati maybe kuna game, birthday, maybe huwa unawalipisha ama vipi?
Nalipisha.
Okay. Hiyo ni pesa unatumia pale.
Me, you hire me for services.
Okay.
Kama uko na birthday, unataka nikuje, mimi nakuja kama DJ.
Yeah.
Unajua tofauti yangu na DJ, DJ hata kuna ngoma za watu.
Za watu.
Anakuja na mitambo zake hapo, ana mix ngoma za watu na watu wana dance.
Za watu.
Lakini mimi naimba live.
Live. Unapiga beats zako mwenyewe.
Alafu mi ile uniqueness ni kwamba na create kitu saa hiyo.
Saa hiyo hiyo.
Nataja watu wenye kwa hiyo live. So ni live.
Yeah.
The real meaning of live. Mi kama kuna wageni wamekuja hapo, watu wametuma magift na wa big up saa hiyo saa hiyo. Na wasifia na kuimbia kitu na make sense. Ulishanitumia details kidogo, so tunaifanya saa hiyo saa hiyo.
Okay.
Kwa kuna venye huwa inachangamka kuliko ile ya DJ. DJ si mtu aweke ngoma kwa simu yake asikize.
Excuse.
Lakini mimi ukikuja ukinigift na kubig up na anaweza kukuimbia, unaona?
Okay.
Kuna venye mtu ana feel.
Okay. Okay, maybe tukienda kumalizia, maybe kuna mfano wako wa nguvu sana hapo huwa anakufuatilia, lakini huwa anajiuliza, huyu Mbalamwezi yuko na mtu ama hana mtu? Maybe unaweza tu Eleza pia.
Mambo ya mtu ama mtu wawachane nayo. Wa focus kwa content na wa focus kwa muziki.
Eh, focus kwa content. Labda kuna mtu tu hapa anakumezeanga tu, anataka tu clear the air usaseme ndio maybe ajitume inbox.
Eh. Yeah, nimezee tu. Inbox unawaonanga wengi. Mi inbox yangu inakuanga imejaa warembo, lakini it's upon me to choose ama to decide what I do.
Eh, imejaa. Eh, okay.
Hii mambo ya usanii na jina kukua kubwa inakujanga na mambo mengi.
Kabisa.
Unajua hata wasichana inafika point mpaka wasichana wenyewe wanakutaka, so unaweza fanya nini wakikutaka?
Kabisa.
Yeah. Na ile kitu nasema ni hivi, kila mtu ako in control of ya maisha yake.
Eh, kabisa.
Ukiamua sasa wewe ni star, ulale na wao kama wote, shauri yako, shauri yako juu kila kitu iko na consequence.
Mm. Utawatuanga na waishe tu. Kabisa.
Mimi kutupangana
Hiyo umeachia Mungu, tuachia.
nimeachia Mungu.
So maybe kuna watu maybe wangetaka kukupata maybe kwenye mtandao wako ya kijamii, maybe tukimalizia unaweza wapea hizo handles zako maybe.
Watafute Mr. Mbalamwezi Official. Most of my pages ni Mr. Mbalamwezi Official. Yenye utakosa hiyo official utapata ni Mr. Mbalamwezi tu.
Okay.
Facebook, TikTok, Instagram, YouTube.
YouTube. Okay.
Mr. Mbalamwezi Official.
Your last words kwa fans wako wapendwa hawa ambao
And last words inaitwa parting shot.
eh.
Nasema nawapenda sana.
Okay.
Nyinyi ndio mmefanya Mbalamwezi ikakuwa brand.
Yes.
Juu bila kuwa na followers, bila watu kushare video zako, bila watu kulike na kucomment, unaweza pata umefanya kazi nzuri lakini haijaenda mahali.
Yes.
Najua kuna watu wanafanya kazi safi, labda hazijajulikana tu, lakini hazisongi kwa sababu bado mafans hawaja.
Yes.
Mimi mafans nawaenzi sana, nafanyanga vitu kidogo tu wanashare, kama hii ngoma ya Ira Chendo saa hii iko 115 huko ikisonga na haijakaa hata mwezi.
Eh, nimeona imesonga sana.
So hiyo ni grace ya Mungu. Mafans wanachangamkia kazi zangu, nawashukuru sana, nawaombea maisha marefu, hata wao kwa hustles zao, Mungu awaonekanie. Ndio hata mimi ndio hustle. Na pia siwezi sahau kuambia vile nimeanza mambo ya ngoma, I expect ngoma mingi sana na comedy bado iko pale pale.
Utakuwa unaangushia kila wakati.
Yes, so wazidi tu kunisupport, bila wao hakuna Mbalamwezi.
Okay.
Mbalamwezi itawacha kung'aa.
Na. So guys, tumeweza kuwa na guest wetu wa leo ambaye anajulikana kama Mbalamwezi na ameweza kuwatajia handle zake. Tafadhali kimbieni kule kwenye YouTube yake muwatch hiyo ngoma ambayo ameweza kuitoa latest, na pia muweze kusubscribe at least aweze kuja juu zaidi. Wale ambao mnampenda wote huko TikTok, kimbieni kule YouTube pia muweze kumsupport zaidi, au sio? See you to the next video. Mungu akiwa na Mungu awabariki wote. Bye bye. News na Mutembei TV hapa, na leo tuko na guest wetu ambaye ni amazing sana. Tuliona akitrend kwa wakati ya maandamano na pia amekuwa akitrend sana kwenye mtandao wetu wa kijamii, na nitampea nafasi aweze kujitambulisha kisha tuweze kuingia kwa mada direct ili tuweze kupiga na yeye story. So Mzito, karibu sana kwenye nyumba.
Asante sana.
Okay.
Yes.
So maybe kwa majina unajulikana kama nani?
Jina ya kitambulisho.
Unaweza ambia kitambulisho juu sisi tunakujua kama
Ah, ya kitambulisho.
mimi si Gen Z, ala Mbalamwezi.
Sidhani kama hata wanahitaji ya kitambulisho hawa watu.
Eh, kabisa hawa wahitaji mm,
Yes, mafans. Wacha niwaambie tu jina yenye najulikana kwa wale ambao wanijui, naitwa Mr. Mbalamwezi.
kabisa.
Yes, official kila mahali.
Mzee Mzito mwenyewe.
Gen Z 001.
Mhm.
Yes.
Tuliona kwamba uliweza kutrend sana na hiyo kitu ukisema kwamba kwani mimi si Gen Z, kwani kulienda vipi? Na mimi naona tu wewe ni uko kwa ile group nyingine si ya Gen Z.
Unajua saa zile serikali inatunyanyasa, tunaungana ndio tu fight.
Eh, ndio kabisa,
Alafu mtu anataka kunitoa nje ati mimi si Gen Z.
hatuwezi Gen Z.
Alinizaa, anajua mahali nilizaliwa, unajua kwetu.
Eh, ajui.
So mi ni Gen Z by default. Mi ni Gen Z.
Eh, wewe ni Gen Z.
Gen Z ilikuja, kuna mtu of course ni mayouth.
Mm.
Unajua kuna wale watu wa kitambo ambao ma yes men.
Yes.
Serikali ikifanya nini wanasema yes sir, yes sir. Lakini ma Gen Z sasa ni akili, watu wa saa hii na akili za saa hii hatutaki mchezo.
Hamtaki mchezo.
Serikali ikileta sitaki kutumia lugha mbaya yenye inaweza fanya mfungiwe channel.
Kabisa
Serikali ikileta ujinga tunakataa.
kabisa. Yes.
Yeah, si lazima ati kila mtu aende Jacaranda. Kuna timu kubwa pale Jacaranda, tunasema no to venye serikali inatufinyilia.
Mm. Inawafinyilia. Maybe okay, maybe tukiachana na siasa kidogo, maybe tuliona umekuwa ukitrend hata before hiyo jina ya Gen Z.
Lakini mi pia kama Gen Z nilikataa.
Tuliona uliweza kutoka kuna ngoma inaitwa Whitney Rudisha Fare, vitu mingi sana, na maybe before tufikie hapo, maybe tungependa tujue hii jina Mbalamwezi ilitokea wapi?
Ni nini ilifanya mpaka ukaanza kujiita hivyo na maybe maisha yako imekuwa kwa vipi?
Mm. Mm. Majina zangu ni Wakenya huwa wananipea. Nikifanya content ikiwabamba wanachukulia hiyo jina. Kama nilisema mtu ameenda Mombasa siku moja. Yeye ameenda Mombasa hata hajakaa sana. Ameogelea pale inaitwa sijui Pirates Beach.
Ilikuwa Pirates Beach
Akisha kuja Nairobi ati sasa yeye ni Mswahili kuliko kila mtu.
kuliko kila mtu.
Ah, mwana vipi?
Mwenzangu vipi kaka?
Anakuita ati kaka, anakuita ati vipi mjomba?
Ati shoga, vipi shoga yangu?
Hii ni mjomba yako. Ati mwezi aliacha tukiita mwezi tu. Yeye akirudi ati ah, nimeona Mbalamwezi imeng'aa.
Imeng'aa.
Nikasema wacha hiyo mchezo. Tena Mombasa siku moja rudi tu. So ilibamba watu wakaanza kuniita, ah, Mr. Mbalamwezi huyu ndiye alisema Mbalamwezi. Hata hiyo ya Gen Z nikikataa mambo ya mimi eti si Gen Z natolewa kwa bracket ya maGen Z wakanipea hiyo jina.
Wakakupea jina.
Yeah. So Wakenya ndio huwa wanapatia majina kulingana na ile content ina trend.
Ina trend.
Na mimi nachukua hizo majina, niko na majina mingi sana.
Uko kama ngapi? Inafika 10.
Mingi. Kuna Gen Z, kuna Rasta Kipara. Huwa naimbanga TikTok. Mimi ndio na rap hapo na kiujamaika na sina Rasta. Rasta man never dies. So ni yes, tunakoroga koroga watu wanapenda.
Nakuonanga ukigonga hizo mamix hapo mbaya
So nashukuru tu Wakenya wamepush hiyo brand Mr.
kabisa.
Mbalamwezi. So ile jina nime maintain tu ni hiyo Mr. Mbalamwezi tu.
Mbalamwezi.
Sasa hiyo ndio imekaa sana.
Nimekukubali. Okay.
Mm.
Okay, maybe kuna mtazamaji pale nje angependa sana kujua who is Mbalamwezi, life history yako imekuwa vipi mpaka ufike mahali ulipo sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa hivi najua mahali umefika ni tofauti sana na hapo awali.
Mm. Mm.
Maybe unaweza kuwaeleza tu kwa urefu kidogo.
Historia yangu nikianza kuelezea watu watalia hapa, ni uchungu.
Ni vizuri walie, ni uchungu. Tuambie hiyo uchungu.
Tumepitia tabu mingi sana. Anyway, mimi nimelelewa ushago, kwa tunaishi na mama yangu na father alipass wa kwanza around 1998 huko, so tukabaki na mama, yeye ndiye akakuwa breadwinner.
Breadwinner.
Kuna ka saloon kake pale Kibera, kwa tunacheza cheza hapo Olympic, tena akawa mgonjwa. Sasa kwa ile harakati tuka travel tukaenda ushago. Sasa mi nimezaliwa town, mi ni born town, nikaenda nikapatana na shida kweli kweli huko nyumbani.
Oh, wewe ni Bontao. Shida ikakuchapa
Huko maisha ilikuwa ngumu. Unajua sasa madhe pia after kugonjeka akapass.
na kapasi.
Sasa tukabaki sisi hatukuwa na marelatives sana juu madhe kwao ni Siaya na hiyo huku kwetu wanaita South Nyanza, Homa Bay ni mbali, so kuwa na marelatives na mi babangu alikuwa kijana mmoja tu hivi na kukaa pia alikuwa mmoja, so after hakuna watu wa karibu, so ilikuwa tunagawiwa kama kuku, mimi na brother yangu na mwingine mkubwa, unaambiwa wewe enda uishi na nani, huyu mwingine tumpeleke wapi?
South Nyanza, Homa Bay, yes. Kama kuku.
Si unaweza kuchukua huyu, tunagawiwa hivyo venye unaweza fuga.
Yaani mnapangiwa mahali mnafaa kuishi.
Kuna paka imezaa watoto, alafu unachukua hii paka hii, enda uchukue hiyo.
Sasa wagawana. Enda ulishelishe kidogo.
So tuligawiwa hivyo, so unapata hata vile tumegrow, brother yangu mkubwa, unajua mahali umelelewa kuna vile una grow na maadili ya huko.
Kabisa.
Mi pia nimegrow, so mi na brother yangu na huyo mwingine hata hatufanani, juu kila mtu amelelewa kivyake, character ni tofauti.
Kivyake, character ni tofauti.
So tunakuja tunapatana tukishakuwa watu wazima, naona mtu hamuelewani sana.
Kabisa.
So tulipitia shida mingi, sitaki kusema sana, but that has been the life, tuligrow kila mtu kivyake. So mi sasa nikiongelea mahali niligrowia, unajua mahali umelishwa huwezi sema vibaya, waliniokolea, lakini ilikuwa na shida.
Vibaya by the way. Walikuokolea sana. Lazima upitie
Kwa huko kazi kubwa sana ilikuwa ni kuchunga ng'ombe.
chunga ng'ombe.
Unaenda shule lakini kuna afternoon haturudi classes, so unachunga ng'ombe. Saa zingine nilikuwa na saa hii naweza ona ni kama pia nilikuwa natumiwa vibaya. Nilikuwa nachunga sana, wanatamani tu shule zifungwe. Zikifungwa unachunga mpaka zifunguliwe.
Mpaka zifunguliwe.
Mpaka zifunguliwe. So masomo pia unapata ilikuwa ni watu academically watu hawakuwa, siwezi sema walikuwa hostile, hawakuwa ile tu hawakuwa wana support sana.
Ulikuwa unasoma kwa shida. Wana support sana usomo.
So mimi ni mtu napenda mambo ya vitabu, nilikuwa najisomesha, saa zingine hata mafuta ya kusoma hakuna.
Hakuna.
Unapata uko na assignment, uko kwa giza. Sasa kwa giza, mimi nakumbuka kuna time nilitoka nikasoma kwa mwezi, mwezi ilikuwa inang'aa, sikuwa najua nitakuja kuwa Mbalamwezi, lakini mwezi ilikuwa inang'aa sana.
Ukatumia mwezi,
So nikatoka nikakaa tu kwa nini naangalia hizo nini,
Ukatumia light ya mwezi. Hizo notes zako sasa.
So, uzuri Mungu pia alijalia, nilipita mtihani mimi.
Kapasua kupasua.
Primary nilipata 323 marks class 8
Class 8. Ukaisafisha mpaka unashinda wenye walikuwa wanaenda shule kila time.
na nikakosa fees ya kwenda high school, nikaenda kurudia.
High school.
Sasa kwenda kurudia, nilirudia, mi nilijirudia, nilirepeat for one month.
Tena.
Nimeenda kurudia, sina moral kabisa juu nimepita, naona watu walikuwa class 7 tuko na wao tena class 8.
Ya, mko na wao class 8. Hata wanakuogopa kwanza.
Nashangaa rada ni gani?
Huyu jamaa ata
Mwalimu wangu wa kizungu kwanza, mimi ndio nilipita kizungu kuliko, anamwambia Richard, umerudi, umerudi tena. Sasa unajua alikuwa anakwambia soma kwa bidii upite, ukipita the future is very bright. Sasa ushapita, future tena imekurudisha.
Ushapita. Imekuwa black, future haijakuwa bright tena.
Sasa anashindwa kuambia nini next. Alikuwa anakupatia morale ndio upite mtihani, ushapita sasa umerudi tena huna fees.
Ndio upite mtihani.
Alikuwa ananiita tu ananiongelesha, nitakuwa tu sawa. Kuna hiyo time hata serikali ilikuwa inagawa watu vitabu za free.
Vitabu za bure.
Kumbe ni Mungu alikuwa na watu. Tuligawiwa vitabu hizo, sasa nimerudi kurudia nagawiwa vitabu mpya. Hiyo siku ndio mtu akaniambia, bana wewe ulipita, nataka nikupeleke kwa shule ingine imeanzishwa hapa. Ka day school iko na wanafunzi 20. Form 1 mpaka form 4 mko 20.
Mko 20.
Hiyo nikasema, hey, day school. Saa hizo nimeitwa Homa Bay High School, shule kubwa, lakini kwa sababu ya fees na nini na nini naenda shule ya
National school. Yenye imeanza tu juzi, maybe hata
haina lab, haina nini, haina haijulikani ni shida, mitihani sijui imefanya sijui mara moja.
haijafika kwa mambo za district, iko tu chini, haijulikani. Na tena wanaomba kwa shule ingine ndio mwende mfanye mtihani.
Unaona? Yeah. Nakumbuka hizi mambo ya sijui Science Congress nini hizi tulikuwa tunaenda na lori ingine hapa ya kubeba mchanga.
Mnawekwa ndani.
Wanasema leo msipeleke mchanga, chukueni hao wanafunzi wanataka kuenda shule ingine hapa.
Mkuje mchukue wanafunzi.
So bahati nzuri huko nilifanya bidii pia tena nikapita
Ulikaa tu mpaka ukamalizia form 4 hapo.
form 4. Sasa nikakuwa mwerevu huko mpaka mwalimu by around form 3 form 4 sasa nilikuwa na shule zingine zilikuwa zinanitaka sasa.
Oh, nakuhitaji.
Huyu mtoto tunamtaka tutamsupport huyu za brain kwenda huko wakakatalia, sema huyu haendi mahali.
Haendi mahali.
So nikakaa hapo nikapita tena.
Kwa hivyo ni tuseme tu walimu wenyewe ndio waliamua kusomesha sasa. Hakuna mtu yeyote wa familia aliweza kuingilia kati.
So out of ile bidii mi nimesomeshwa na USAID from the American people, hivyo ilikuwa inaandikwa USAID.
USA ndio. Yes. Yes, ya kitambo hizo naelewa.
Yeah. Bado iko inadilingi na mambo za HIV kusaidia mayatima,
Bado iko mpaka sasa. HIV saa hizi, lakini pia kwa masomo bado iko kweli.
bado iko. Sasa unajua sasa ulikuwa unaangalia ma orphans nini nini sasa.
Sawa.
Mi USAID kuanzia form 1 nilikuwa na shida ya fee. Huyo jamaa alinipeleka pia, kumbe alikuwa anatakanga nikienda unaenda unalima asubuhi before uende shule. Juu ilikuwa ni day school, ukitoka tena unalima.
Unalima kwake.
So ni kuna venye nilikuwa naona ugumu sasa. Hey. Sasa akaniachilia. Lakini wale watu walikuja tu in time wakasema, ah, huyu kijana record zake naona ana perform vizuri, wacha tumsomeshe. Wakaniwekea masharti, usiwahi toka kwa grade fulani, ukipita tu hii tunakuachilia.
Tunakuachia.
So walikuwa wanataka tu kunisaidia, kwa wananidanganya ndio niweke bidii.
Oh, uweke bidii ili uvunje record
Na mimi nilikuwa naive, nilikuwa mtoto bado, najua wanasema ukweli, so nilikuwa naweka bidii kabisa, nikapita.
kabisa.
Sasa kuanzia hapo sasa, si unajua ukipita sasa serikali hizi za mbele ni serikali inakusomesha.
Serikali inakusupport
Sasa serikali ilinisomesha, lakini sasa wakakosa kunipatia kazi.
mpaka saa hii.
Mpaka saa hii mimi najitafutia kazi mwenyewe.
Na maybe hizo loan ya serikali haijaweza kukusumbua maybe
Inasumbua juu usipolipa si wanataka ulipe. HELB, HELB niko na HELB kubwa sana, wanataka nilipe.
mpaka saa hizi. Sasa
Hata ukipata kazi mahali saa hii wanaandikiwa barua teketeke. HELB inatuma tu barua, kwa hiyo wanatumia employer.
so ni heri tu employer
Kuna mtu hapo anafanya kwa kampuni yenu, hapo na deni yetu, kwa hiyo tutakuwa tunakata, si kubembelezana.
ako na deni yetu. Si tafadhali,
No, mshahara ni kidogo tena, ndio hiyo wanakata. Nikasema ni upuzi gani hiyo kazi, wachana nayo.
heri ujiajiri.
So imekuwa ni kutafuta hapa na pale hapa. Nilikuja Nairobi kwa bradhangu, alikuwa anakaa hiyo side ya Juja, ni mwalimu, alikuwa amesomea ualimu lakini hajaajiriwa. Serikali, unajua serikali walimu siku hizi unaweza kaa hata miaka ngapi, hata 10 unafanya uko tu hapo, uko tu na TSC number, lakini serikali haikutambui, wamekupatia tu namba, watakuajiri wakipenda.
Miaka hata 10 unafanya tu UT, inaitwanga UT, mwalimu hajaajiriwa. Yes, haikutambui wakipenda.
So hata yeye tukakaa, maisha ikakuwa ngumu, so nikaingia mijengo. Kuna time wa China walikuwa wanatengeneza masiwa line hiyo Juja, Juja Farm, Darasha na huko. Nilifanya hiyo Lakini sasa huko pia nililemewa, mimi si kazi ya mkono pia. Hey, nilikutana na Waluya, nawapenda sana.
Ilikuwa ngumu.
Nilikutana na Waluya huko mwanangu, mtu amekula kabisa.
Mluya anachapa hiyo kazi.
Hey, simiti, kuna wengine walikuwa anainua simiti hivi anashikanisha mbili mbili, anakimbiza tena anarudi.
Eh, na wewe unaangalia
Nikasema hapa mimi nitakufa mimi. Hapa nisipochunga nitakufa.
na maybe ulikuwa unakula mchele.
Sasa unalipwa 350. Ukipenda ukule yote ni shauri yako.
Shauri yako.
350 ndio mshahara.
Eh,
Njaa yako ni ya 500.
ni ya 500.
Sema hii ni mchezo. Nikatoka hapo.
Ukaachia Waluya shida.
Nikatafuta shule ingine hapo ndogo. Hao Waluya walikuwa wanafanya kazi. Lakini Waluya mumeshikilia uchumi ya Kenya.
Eh, wameshikilia sana.
They are working.
Eh, wanafanya kufanya.
Mluya ni mtu anaweza fanya kazi. Ukijaribu kushindana naye utakufa wewe.
Eh, lakini bora tu mpe ugali. Eh, usimpe mchele.
Sasa lakini si unajua input na output.
Eh, eh,
Ile kazi amefanya hata ile ugali wanakulanga ni kidogo.
juu nakumbuka kuna time nilikuwa naishi na Mluya mmoja pia alikuwa anafanya mjengo. Tukipika mchele saa 7 anasema hii ni ya kufungua koo.
Alafu anakasirika akiona ni sasa mchele ni nini?
Hakuna kitu hapa. Kwanza anakasirika anasema hii ni nini? Anailamba mchele na anaweka maji ya ugali.
Anakunja sura anasema mchele kila siku.
Eh, eh.
Mchele ni nini?
Kwa hivyo wakifanya kazi inafaa tuwasalute sana.
Anakuwa mkali kwa nyumba yako.
Eh, mbaya sana. Na anajipikia ugali kwa nyumba yako.
Una ni nani unapikia mchele wewe?
Eh, hii ni chai.
Waluya ni hard workers, they really work.
Eh, kina
Akina Mulamwah. Unaona Mulamwah anakuanga amevaa suti na baada amestunya ndani ya suti.
Eh,
Amestunya ndani ya suti, ameenda China, anakula chura, amepeleka Uluya huko.
ameenda China anakula chura. Eh, apeleka
Sasa huyu ana tumbo, lakini ni rafiki yangu sana Mulamwah.
atahara, najua alihara. Eh,
Huwa wanasema ati hatuna masikio mimi na yeye.
eh,
So sisi ni marelatives kwa sababu sisi wote hatuna masikio.
mara hamna masikio.
Si ati ni relative ya udamu ama nini.
Eh, masikio tu.
Ni hiyo masikio ndio imetuunganisha.
Eh.
Yes.
So ukasema ukakimbia.
Nikatoka hapo nikaenda kufunza kwa kuna mtu alifungua tu shule.
Mm.
Yeye hana ako tu na pesa. Akashindwa hii pesa nifanyie nini?
Nifanyie nini?
Kwanza nifungue shule. Akafungua shule ingine hapo klasi ya juu kabisa, hapa class ilikuwa class 3.
Class 3
Sasa mimi nikakuwa deputy.
deputy.
Juu sasa yeye alikuwa mwenye shule lazima angekuwa headmaster.
Akuwa headmaster. Eh, wewe ukuwe deputy.
Mimi nikakuwa deputy.
Mm.
Mimi ni deputy kwa shule yenye iko class 3 upper class.
Class 1 mpaka 3.
Na nikapewa upper classes na nifunze, nisifunze kindergarten.
Ndio ufute. Eh,
Siwezi funza watoto wenye bado wanajikukulia.
wanajifunza kuongea.
Nafunza wa class 3 mwenye unaweza ambia enda chuo huko.
Eh, ndio chuo iko huko.
Sasa unajua pia saa hizo umesoma kizungu niko nayo kubwa kubwa kama ya Mjaluo.
Mm. Na huwezi tumia hata hapo saa zingine.
Na naongea moja kwa class watoto wanataka kutoka mbio.
Na wenye Wajaluo na kizungu.
Nilikuwa na changamoto unajua, umegraduate si ndio?
Mhm.
Unataka kudeal na watoto ambao shida imekuweka uwafunze juu hiyo ndio kazi yenye iko.
Kabisa.
Sasa hawaelewi. Juu sasa the simplest English unaweza ongea hawashikanishi.
Hawashikanishi.
Kumbe wale ni watoto wa kucheza tu na wao. Vitu zao nilikuja kugundua baadaye out of experience.
Oh. Eh, kucheza.
Vitu zao ni kucheza. Kuwafunza si ati una explain, u explain hawaelewi.